Historia yangu inafanana sana na umri wangu, kwa maana historia yangu ni ndefu kama vile umri wangu ulivyo. Kwenye chama mimi nimeanza na umoja wa vijana, na ndio maana nasema watu wengi ambao ni viongozi wa chama, kama kweli kiongozi wa chama alipita umoja wa vijana, huwa tunategemea akawa kiongozi mzuri sana. Kwa mimi nilianza, lakini wakati wetu ule ilikuwa inaitwa Tanu Youth League, sio wenyekiti wa vijana wa CCM. Enzi zetu ilikuwa inaitwa Tanu Youth League. Kwa ilikuwa lakini kwa Kiswahili ni hiyo hiyo, ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Kwa hiyo nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Nikumbuka tu ni wakati wa tano nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa tano enzi hizo wilaya ya Kisarawe.
Ndio.
Na enzi hizo Kisarawe ilikuwa inajumlisha Kisarawe wenyewe, Kibaha na Mkuranga. Ndio ilikuwa wilaya moja ya Kisarawe. Kwa hiyo nilianzia hapo rasmi, hapo ndio nilianza kuwa mwanachama, mwenyekiti wa vijana.
Rasmi kabisa.
Sasa humu katikati ni historia ndefu sana, nitakupotezea muda. Nimekuwa kupitia chama, nimekuwa meya wa jiji, nimekuwa mbunge Afrika Mashariki, nimekuwa mneki, nimekuwa mpaka kamati kuu na mwenyekiti wa mkoa kama hivi.
Ndio. Kwa hiyo mtu akikuuliza kuhusiana na Chama cha Mapinduzi hakudanganyi chochote hapo.
Hanidanganye, labda kama yeye mwenyewe ajidanganye, lakini kunidanganya mimi hataweza, kwa sababu nakijua chama nje ndani, na hasa kwa wale ambao kwa namna nyingine wamejiunga, nitumie neno baya kidogo, labda wamerukia juzi juzi, alafu wakajiona kwamba wanakijua sana chama.
Ndio.
Chama tumetoka nacho mbali na tumekilea na kimetulea, na hasa kwenye maadili na nidhamu.
Ndio. Umezungumzia historia yako kwamba ulikuwa kiongozi kwa namna moja ama nyingine. Tuanzie kwenye nafasi ambayo uko nayo hivi sasa ya mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma. Pengine hii inashabihisha na historia yako au ilikuwaje?
Ni kweli, kwa sababu wapiga kura unapowaambia au unapowaeleza kwamba mimi kwenye chama nimetumika 1, 2, 3 mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo wakiona kwamba historia yako ni nono, inapendeza, inanukia, unawafanya sasa na wao wafikirie sasa huyu mtu atatufaa. Kwa hiyo mimi niliomba ridhaa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, nikijua, nikieleza historia yangu ndani ya chama. Walinichagua kwa sababu hiyo. Sasa ujue nilitumika vipindi viwili, 2012 mpaka 2017 nilikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma. Ilipofika 2017 tukaambiwa mtu mmoja cheo kimoja. Kwa hiyo nikaambiwa ama niende, na sikupewa hiyo nafasi. Ilikuwa ama niendelee na wenyekiti wa CCM mkoa ama niendelee na ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki, ambao vyote nilikuwa navyo kipindi hicho. Lakini busara ilitumika kwamba ni vizuri basi nikaendelea na Bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo nikaacha nafasi ya wenyekiti. Sasa basi kile kipindi cha 2012 mpaka 2015 mkoa wa Dodoma tulifanya vizuri sana. Chama cha Mapinduzi kilihakikisha kura za rais za mgombea urais wakati huo Mheshimiwa Magufuli kwa mkoa wa Dodoma tulifanya vizuri sana, kama sio wa kwanza wa pili. Lakini kwa jimbo la Dodoma mjini, jimbo la Dodoma mjini ambalo lina kata 41, mgombea urais wakati huo alikuwa wa kwanza, alipata kura 110,000 na. Upo mpaka hapo. Sasa na vile vile hatukupoteza hata jimbo moja, majimbo yote yalikuwa chini ya CCM. Kwa hiyo kura za rais nono, kura za wabunge nono, kura za madiwani nono. Maana yake nini? Maana yake ukiwa na uongozi ufuatao matokeo yanakuwa mazuri. Moja, tulikuwa wamoja kama mkoa. Pili, tulifuatilia kila mahali, kila wakati, kila kitu, hatukuacha mwanya. Lakini vile vile kwa ugombea udiwani tulichofanya, tulikuwa hatukatikati watu ovyo. Kama huna dosari za za kipumbavu pumbavu. Ukishaongoza kura za maoni, wewe utaenda kwenye udiwani. Lakini pili, hatukuonea watu, tulitenda haki. Mizengwe mizengwe nilikataa. Lakini nzuri zaidi na kubwa zaidi, sikuruhusu kwenye kamati yangu ya siasa ya mkoa watu kuchukua rushwa. Na watu wanapogombea wakiona pale mkoani haki yetu inapatikana, wanakuwa na uhuru wa kugombea na raha ya kugombea. Na ukiwarudishia wanachama, ukiwarudishia majina ya wao wanayataka wao, hawana tabu kwenye kupiga kura. Ukorofi unakuja, wao wamemleta mtu wao, na nyinyi huku mkoani au wilayani mnakaa na nyinyi mna watu wenu, mnarudisha watu wenu badala ya kuwarudishia mtu wao. Pale kero inaanza. Ukitaka ushindi mzuri, warudishie wapiga kura mtu wao. Usipeleke mtu wangu au mtu wetu, usiwapelekee mtu wenu, wana raha. Ukiwapelekea mtu wenu watakupiga. 2015 tulifanya hivyo, ndio maana mkoa wa Dodoma tuling'ara. Rushwa hakuna, tulikataza. Na niliwaambia ukitoa rushwa huko umeipoteza bure, kwa sababu ukija huku, maanake walivyokuwa wanafanya, unayegombea unatoa, ulioshinda unatoa, ulioshinda unatoa. Si tulikataza hii kwenye rushwa, haki, uaminifu, bidii na nidhamu. Ilitufanya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma 2015 tukang'ara, tukawa wa kwanza mpaka hapo hapo. Kwa hiyo ilipokuja sasa, nilipokuja kuomba uongozi 2022 nadhani 2022, watu waliona ile rekodi yangu ya nyuma, wakaona aya, karudi mwokozi, hana upendeleo, hana nongwa, mtenda haki, hachukui rushwa. Kwa hiyo haki yetu, nafasi zetu na haki yetu tunamkabidhi huyu bwana. Wakanipa kura nyingi sana. Mimi nilipata kura 900 na aliyokuwa mwenyekiti wa kipindi hicho alipata kura 200. 900 na ushehe, na alipata 200 na ushehe. Maana nini? Maana watu waliamini nikirudi nitawatendea haki, na nawaaminisha tena walichofanya hawakukosea na nitawatendea haki, na nafuatilia sana sasa hivi na kila kata kinachoendelea, kila wilaya kinachoendelea, na kadri tunavyoenda kwenye serikali za mitaa, nimeshafika hatua sasa nafuatilia kila kitongoji, kila mtaa, kila kijiji, nani anafaa kuwa kiongozi wa chama ndani ya eneo hili. Nishaji wa watu. Tulichofanya Dodoma, tumeunganisha vizuri sana mkoa, wilaya, kata, matawi na kadhalika. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini pili, tumejenga nidhamu ndani ya viongozi. Nitakupa mfano. Kuna nchi fulani sitaji jina. Nilienda kwenye mkutano wa chama hicho, nikakuta chama hiko hakina utaratibu wa nidhamu. Wanaweza kapita hapa wakaniimba mimi, wakanisifu kikundi fulani. Hapo hapo kikaja kikundi fulani kinaimba kinanikashifu. Kwa maana hakuna nidhamu, hakuna mshikamano, hakuna ule umoja. Tulichofanya Dodoma mpaka sasa, tumejiunganisha sisi wote mkoa wa Dodoma. Tukienda mahali fulani tuna umoja. Haya ni mafanikio makubwa katika chama. Chama mahali viongozi hawana nidhamu ni chama muflis, kimefilisika iko. Hamwezi kwenda kwenye uchaguzi na watu ambao sio umoja. Hamwezi kwenda kwa uchaguzi mko vipande vipande. Kwa kifupi, Dodoma tumeunganika, ilikuwa ndio swala letu la kwanza. Lakini usichokijua sasa hivi Dodoma ndio kimbilio kubwa la watu. Hapa katikati kumekuwa na wimbi kuanzia asubuhi mpaka jioni, nakuta watu wamejaa ofisi za CCM. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba kulikuwa na changamoto mbili tatu hapa, hasa za ardhi. Mahali pengi watu walipokimbilia ni kwenye chama. Kwa mara ya kwanza nikaona chama kimepata ujiko mkubwa, watu wanakikimbilia. Na hawa vijana hawa Hao unaoona hapa,
Ndio.
mwenezi na katibu wa vijana. Nilisikia mmoja akisema kwamba hii ndio timu, hii ni timu roho mbaya. Kwa maana ukiwapa kazi wanachemka.
Ndio.
Nimempa kazi, nimempa kazi. Nikipata jambo na watu wakija hapa na waita ama huyu ama huyu, kasikieni hapa matatizo ya watu. Tunasikiliza matatizo ya watu, tunasikiliza kero za watu. Hawa sasa wanaenda kutekeleza. Nendeni jiji, nendeni serikalini, nendeni kwa watu wa REA, nendeni kwa nani, nendeni kwa nani. Kwa wanaenda kushambulia. Watu wakaona aya, kumbe mahali tunaweza kusikilizwa na watu wakatujali ni CCM. Na ukiuliza watu wengi sana CCM mkoa wa Dodoma wamekwenda kusikilizwa matatizo yao na mengi yametatuliwa. Sasa hii ni nzuri na nimefurahi mimi kuona kwamba kumbe watu wamesha kuona ili wapate haki zao vema waende kwenye chama chao, na haki inapatikana kwenye Chama cha Mapinduzi peke yake. Huku kwingine wapoteza muda tu. Waje siku nyingine ukija hapo unakosa hata mahali pa kukaa. Na sisi tuko hapa kuwasikiliza na tuseme wananchi, endeleeni kuja, tuko tayari kuwapokea, tuko tayari kuwasikiliza na tuko tayari kuwasaidia kutatua kero zenu, na tuko tayari kuwapeleka wale ambao mnadhani kwamba wanaminya haki zenu. Kwa hiyo tumefanya hivyo na ndio maana watu wameona ni kimbilio. Lakini sio hivyo tu, mvuto wa CCM ndani ya mkoa wa Dodoma umeongezeka sana sana kabisa, na tunajivunia hilo. Ukienda wilaya zote za mkoa wa Dodoma, sehemu nyingi mvuto wa Chama cha Mapinduzi umeongezeka. Umeongezeka kwa nini? Umeongezeka kwa sababu watu wanaona matatizo yao yakienda CCM yanatatuliwa. Na nimewaambia wenzangu, hizi nafasi tulizoomba ni za kujitolea. Kama ulidhani kuna mshahara, hapa si mahali pake. Na kwa nini tunajitolea? Tunajitolea kwa sababu tunataka kusaidia jamii. Ndio maana huko Ulaya tunakutaga watu wana ma NGO na nini na nini na nini, ni kwa sababu watu wamelundikana mahali fulani, wanakubaliana mambo fulani, itikadi fulani, ili waweze kuwasaidia watu. Na sisi tumefanya hivyo hapa, watu wameona mvuto mzuri unapatikana CCM. Kwa nini? Kwa sababu ya huduma na kwa sababu ya huduma ambazo zinasaidia wananchi. Lakini vile vile mafanikio mengine, tumeimarisha uchumi wa chama. Nataka nikuhakikishie katika mikoa ambayo inakwenda vizuri kiuchumi ki CCM, mkoa wa Dodoma tuna miradi mingi ya zamani ya kata, ya kati na mingine tunaendelea kujenga. Tuna mastadium, tuna maduka, tuna maframe siku hizi mnaita, tuna hosteli. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinasaidia kuimarisha chama ili chama kisiwe omba omba. Nakumbuka zamani ukifika wakati wa uchaguzi tulikuwa tunatembeza tembeza bakuli. Sisi hatutembezi bakuli. Sisi hatutembezi bakuli.
Hamtembezi bakuli. Mko vizuri.
Tuko vizuri, tunajitegemea.
Au ni mafumbo hayo?
Hapana, hatutembezi bakuli. Sisi kama chama mkoa wa Dodoma tuna rasilimali, tunajitegemea, na hapa tulipo bado tunafikiria zaidi namna ya kuongeza miradi. Hakuna mwisho wa kuongeza miradi. Sasa hivi tunafikiria miradi pengine tulionayo ni ya kijungujiko. Kijungujiko maana yake ni from hand to mouth.
Ukiwa na maana.
Sasa tunataka tuanze miradi mikubwa ya uwekezaji ambayo ina tija kubwa ili tutoke sasa. Hii ilionayo ni ya kawaida, inatutosha kwa sasa. Lakini kiongozi mzuri ni yule angalia miaka 5, 10, 20, miaka 50. Haiwezekani sisi mkoa wa Dodoma miaka 50 ijayo ikawa bado inategemea frame. Haiwezekani. Lazima tutoke kwenye frame. Kweli frame zinatuletea pesa, hatuna matatizo sana, lakini kwa mfano sisi kama nilivyokuambia, itakapofika uchaguzi hatutamwendea fulani tupe hela, fulani tupe hela. Ni sisi kwa sisi, Dodoma kwa Dodoma, tutakamatana na uchaguzi tutaufanya kwa raha mstarehe ndani ya chama chetu.
Ndio, umetaja hapo miradi ya maendeleo, lakini ni miradi gani ambayo pengine mnalenga kuiboresha kwa wananchi?
Ninapozungumza miradi, utofautisha miradi ya chama ya kujikwamua kiuchumi na miradi ya wananchi.
Ndio.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Mimi nazungumzia miradi ya chama inatuletea uchumi ili tuweze kuwahudumia watu wengi zaidi. Kwa mfano, tukitaka kufanya vikao hatuhitaji tena tuambie Manyunyu, hebu tunaambia tusaidie senti za kuleta wanachama wetu. Hapana, tunawakodishia magari, hatuwapeleke kwenye malori, wanakuja na mabasi, tunawapa lanchi, tunafanya kikao kizuri.
Ndio, ndio.
Hii ndio, ukiweza kujitegemea kiasi hicho
Ndio.
unakuwa umefanya vizuri sana na unakuwa unajiamini. Lakini hata kuwaleta wajumbe, unamkaba kwa diwani, unamkaba kwa mbunge, unamkaba kwa Matukita, unamkaba kwa mwenezi, unanikaba kwa mimi, haipendezi.
Inakuwa shida. Ndio, ndio.
Huko ndiko tulikotoka. Lakini miradi ya kiserikali, nadhani swali linalofuata litakuwa na masuala ya miradi ya kiserikali ambayo
Pengine hili nalo unalizungumziaje? Tukigusia kuna miradi mingine, kwa mfano hiyo mradi wa SGR ambao tayari umeshaanza na umeshaanza kutoa huduma, na nadhani ndani ya wiki hii Mheshimiwa Rais atazindua. Pengine hii nayo unaizungumziaje?
ili swali zuri sana, na naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa Dodoma. Nadhani tarehe 1 Rais atakuja hapa Dodoma kuzindua mradi wetu wa SGR. Naomba tufike kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu mama kafanya kazi kubwa sana kusema kweli, na wanufaika wakubwa wa kwanza wa mradi wa SGR ni sisi watu wa Dodoma. Sasa hivi ukitoka kwenda Dar es Salaam kwa ndege, ama ni watu wachache, unalipa karibu 600,000 return ticket. 600,000 return ticket. Dar es Salaam Dodoma, Da Dodoma. Upo hapa 600,000. Kwa unachukua dakika 59 mpaka saa 1. Lakini sasa kwa treni masaa 3 tu, na nadhani nauli ni 30,000 40,000.
Kwa daraja la kati, si ndio?
Sasa masuala ya kuchagua daraja ni uwezo wako.
Au ni ndio?
Nisikilize. Urefu ni kudra ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ufupi ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Unene ni juhudi zako mwenyewe. Kama huyu bwana, hii ni juhudi yake binafsi
Kwenye swala la chakula.
kwenye sala ya chakula.
Ndio.
Kwa hiyo kupanda daraja la kwanza au la pili au la tatu ni juhudi zako mwenyewe.
La pili,
Sawa bwana? Ukiona una hela ambayo ni nzuri zaidi, kapande wanaita royo, utakaa kule utabijinafsi sijui na soda na nini, lakini hela ndefu.
Lakini lazima ufike pia. Kufika
Kufika mnafika wote pamoja. Mkitoka Dar es Salaam kuja Dodoma, uwe daraja la kwanza, la pili, la tatu, mtafika kwa wakati huu mmoja.
ndio. Mmoja. Kwa kuna utofauti hapo? Hakuna utofauti.
Hakuna tofauti kwenye kufika.
Ndio.
Lakini kwenye madaraja, kwa treni hii hata hilo daraja unaloita la tatu ni nzuri sana. Mimi nakwambia ni nzuri kuliko la ndege sasa hivi. Ukiingia kwenye daraja la tatu la treni ni nzuri kuliko daraja la tatu la ndege.
Ukiwa na maana gani mheshimiwa? Pengine watu wanakuwa wanakufuatilia hapo kama umewachanganya kidogo.
Kwa maana ya viti vilivyotengenezwa vizuri, una starehe, unaweza kukitaka unayumba.
Ndio.
Hilo daraja la tatu na spidi ni ile ile. Huwezi kusema kwamba huko daraja la tatu kuna kelele sana. Hapana, kila mtu yuko kwenye kiti chake, amekaa, amestarehe. Wa daraja la pili hivyo hivyo. Kule kwenye royo kinachotofautiana ni ule nafasi na nini na hela yako. Unajua duniani binadamu, Waingereza wakisema a human being is a very complex animal. Binadamu anataka tu aende royo, yani shida yake kubwa atofautiane tu na mtu mwingine basi. Sijui tuko pamoja?
Ndio.
Yani hana cha maana anachokipata, lakini tu anataka atofautiane.
Atofautiana.
Nataka tu nitofautiane na mwenezi, nitofautiane na katibu. Yani kinachonisukuma ni kwenda kutofautiana. Sitaki niwe nikae na yule. Ndio anakwenda kwenye royo. Lakini ilivyowekwa, sisi wote tukipanda kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam tutafika time ile ile, na uzuri zaidi mimi nitalipa nauli nayo imudu. Na uzuri zaidi masaa ya hii treni ni matatu tu, matatu na nusu nadhani umeshafika. Kwa hiyo ukiondoka Dar es Salaam saa 12 asubuhi, saa 3:30 umeshafika Dodoma. Unawahi kazi, unawahi mkutano, unawahi kila kitu.
Kama unaipenda sana Dar es Salaam, unaweza kuwa unakaa Dar es Salaam na una hela ya kuchezea. Asubuhi kila siku unakuja Dodoma, unakuja unafanya kazi, jioni unachukua treni yako unarudi Dar es Salaam.
Dodoma.
Hulazimishi kukaa, lakini Dodoma pazuri kwa hali ya hewa. Kwa hiyo kaa Dodoma. Ulaya wako watu wanakaa mbali sana. Mimi niliwahi kukaa mji mmoja mbali, nikawa napanda treni asubuhi kwenda Stockholm, mji unaitwa Uppsala. Uppsala ni mbali kidogo, lakini unatoka asubuhi unaenda kufanya kazi Stockholm, jioni ukimaliza unarudi. Unaweza ukakaa Dar es Salaam ukitaka. Sisi hatukwambii lala hapa, sio lazima. Unaweza ukatoka Dar es Salaam ukaja ukachapa kazi yako kama inakuruhusu, jioni ukarudi. Na hasa na mtu wa Dodoma, kama unataka kwenda kufanya kazi Dar es Salaam, una kazi yako, unaweza kutoka hapa vizuri zaidi ukaenda na kurudi, ni masaa 3.5 tu. Lakini on a serious note, tunamshukuru sana mama. Treni imeshafika Dodoma na watu wameanza kuja. Kuna vijana wamekuja nyumbani kwangu pale, wamekuja kwa treni, wamefurahi sana, wamesema mzee, sasa Dodoma pamekuwa ni karibu sana, mtu yeyote anaweza kuja wakati wowote akafika Dodoma akanywa chai akarudi tena Dar es Salaam.
Ndio. Ina maana gani pengine kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye swala zima la ilani kwako wewe? Tukirudi sasa kwenye makablasha ya Chama cha Mapinduzi, unaona umepiga hatua kwa hili ambalo limefanyika kwako wewe?
Sasa hii si yangu peke yangu, hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nataka nikuambie yafuatayo. Miradi yote unayoona inatekelezwa nchi hii, miradi yote mikubwa na midogo inayotekelezwa nchi hii, hii ni miradi inayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakifanyi kazi kwa kubahatisha. Kina blueprint yake kila kitu unachokiona. Alafu tunaiambia serikali hii, haya ndio mambo tunataka muwafanyie wananchi wetu kwa muda wa miaka 5. Tunaita serikali, tunaikabidhi itekeleze, na kama haitekelezi tunaiuliza kwa nini hapa hamfanyi. Kwa miradi yote mnaiona hii ambayo mwenyekiti wetu anaisimamia kwa bidii Mama Samia, hatungi kichwani kwake, ni miradi ambayo iko chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wasaidizi tunaingia humo humo kusisitiza. Isipokuwa na tunasema hivi, serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kiongozi yoyote wa serikali anatakiwa atekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, wala hawezi kusema mimi sijaajiriwa na chama. Hujaajiriwa na chama wala hatukuhitaji kwa chama, lakini ilani unayotekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Vyama makini vyote duniani vina blueprint, vina ilani zao, vyama vyote makini duniani, sawa, na vinafanya evaluation, mid evaluation, yani katikati na mwisho. Kwa tunapokutana kwenye neki tunazungumza, tunakutana neki kila wakati, tunamwambia mwenyekiti wetu tuna changamoto 1, 2, 3, kuna miradi fulani haijatekelezwa. Kwa hiyo tunajadili mle, tunakubaliana, tunaiambia serikali ikatekeleze miradi ya wananchi. Kiu yetu sisi si uchaguzi, kiu yetu sisi ni wananchi kuridhika huduma za Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yao. Ndio kiu yetu kubwa kabisa kuliko yote. Kwa hiyo sisi ni pro people, sio pro uchaguzi. Watu wanachanganya vitu hapa. Sisi sio pro uchaguzi, sisi ni pro people. We want to satisfy, I'm sorry, tunatakiwa tukidhi matakwa ya wananchi wetu kwa kiwango cha juu. Ndio maana ya CCM. Ndio binadamu ana changamoto, taasisi zina changamoto. Kwa changamoto lazima ziwepo. Kwa mfano, unafika mahali wananchi wanakuomba uwasaidie kitu fulani, lakini kwa bahati mbaya taasisi husika haijatekeleza. Mathalani, anaweza watu wakaja hapo, sasa mzee, tuna tatizo la ardhi mahali fulani hapa Dodoma. Hii ni changamoto, ni changamoto ya mtu niliyokusudia kumsaidia lakini hajapata huduma, na ni mtu ambaye ameamini Chama cha Mapinduzi kitamsaidia, lakini Chama cha Mapinduzi hakitandiki mabomba ya maji. Tupo pamoja hapo? Chama cha Mapinduzi hakitandiki mabomba ya maji. Chama cha Mapinduzi hakichimbi mifereji. Chama cha Mapinduzi hakijengi shule.
Chama cha Mapinduzi kinasimamia na kuhakikisha wananchi wake wapate maji, mtekelezaji serikali. Lakini serikali ya nani? Serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni wajibu wangu, si wajibu wangu kuilaumu serikali, ni wajibu wangu kuifuatilia na kuisukuma ili changamoto za wananchi ziweze kutatulika. Na hiyo ndio kazi ya mwenyekiti wa chama anayejua wajibu wake. Tukiwa na halmashauri hapa ya mkoa ya chama, tunakaa nawaambia, hebu kila wilaya ilete changamoto inazozipitia sasa. Wanakuja 1, 2, 3, 4, 5, na mimi nawaita wataalamu, ama mkuu wa mkoa, ama mkuu wa idara, ama nani, tatizo hili limekwama wapi? Wananchi wanalalamika na wamekuja kwangu wakijua wakija kwangu tatizo hilo litafanya nini? Litatatulika. Kwa hiyo changamoto zipo za miradi ambayo pengine watu wanaona haijakamilika, na miradi ni mingi, na Mama Samia kamwaga pesa kila mahali, so to speak, kila mahali. Wakati mwingine inakuwa tatizo la watendaji wa pale mahali husika, sio la Mama Samia, sio la chama, ni la watendaji pale husika wazito, hawajatekeleza wajibu wao pale. Sasa ndio tunaandamana, na sisi tunasema chama kikimwogopa mtu haiwezekani. We mtu wa chama umepewa nafasi ya kusimamia, alafu tena unamuogopa. Nitakupa mfano. Unatengeneza katuni, sawa? Unachukua mbao, makaratasi, nini, unaungaunga, eh? Ukishamaliza unatengeneza pale, unaweka pale, alafu tena lile katuni unaliogopa wewe mwenyewe, wewe uliotengeneza unaliogopa.
Wewe uliotengeneza.
Sisi tumeunda serikali. Serikali inaundwa na Chama cha Mapinduzi, sawa bwana? Serikali, mimi na duka, mimi ndio mwenye duka, nimekuweka wewe Manyunyu, huo unauza duka, wewe ndio muuza duka langu, halafu tena mimi mwenye duka na kuogopa wewe muuza duka, haiwezekani. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakikisha tunashauriana na serikali, na kuna mahali pengine tunalazimisha, lazima itimize majukumu yake. Mradi na majukumu ni yapi? Mradi huu kwa nini unasuasua mpaka saa hizi? Wewe REA, wewe mtu wa maji, wewe mtu wa hospitali, wewe mtu wa shule, kwa nini shule imekwama na watu wanataka waingie darasani kipindi kinachokuja, kwa nini hujafanya? Ndio kazi yetu. Hizo ndio changamoto za kila siku, kutimiza matakwa ya wananchi, na wananchi wanatuangalia sisi. Na namshukuru Mungu kwa mkoa wa Dodoma, kusema kweli tumejitahidi sana. Serikali mkoa wa Dodoma imefanya vizuri sana. Majengo yamejengwa mengi, sehemu nyingi kukuta kwamba kuna shughuli zinaendelea. Kuna sehemu chache chache, kwa mfano maji kidogo, tuna changamoto sehemu za hapa na pale. Juzi tumekutana, tulikuwa na halmashauri ya mkoa, tumemuita mtu wa maji hapa mkoani, tumezungumza naye, tukakubaliana lini afikishe maji na tatizo ni nini. Kama ni yeye mkoani tu ana tatizo, tuzungumze na wakubwa zake na wakubwa zake, ili kama ni pesa, kama ni mabomba, kama ni nini kipatikane, kama ni kandarasi, kama hafai aondolewe. Lakini si tunachotaka at the end of the day mwananchi apate maji kwa wakati. Na hakuna kitu nachukia siku hizi, lazima nikwambie ndugu yangu, hakuna kitu nachukia. Baadhi utasikia mtendaji au shirika fulani au taasisi fulani, mwenyekiti, tuko 90% ya mradi huu, tuko 92%, tuko 58%. Siku hizi watu wanacheza na asilimia. Sitaki habari ya asilimia, nataka kama ni maji, sema maji yanapatikana lini, usiniambie asilimia. Mwananchi hajui habari ya asilimia. Asilimia ni wewe na watu wako mnadanganyana huko. Mwananchi hataki asilimia, inamsaidia nini? Watu ukimwambia mzee maji yamefikia 99%, kama hajanywa maji 99% inamsaidia nini? Bwana Matukuta, haimsaidii chochote. Kwa hiyo masuala ya kudanganyana 98%, 99, 55, hapana. We niambie kijiji hiki maji yamefika? Hata kama una 10% lakini maji wanakunywa. Mwananchi anajali 10%? Manyunyu
Anachotaka kuona ni maji yapo.
anataka sio 10% unayemtangazia, hana habari na 10%. Hata ukimwambia 10% maji yapo, hajali habari ya 10%.
Anashindwa kuelewa. Ndio.
Ukimwambia 99.9 hana maji, ile 99.9 haimsaidii. We mpe maji anywe, ndio anachotaka. Na sisi ndio tunaosisitiza watu wetu kwamba Pelekeni maji, pelekeni nguzo za umeme, pelekeni hiki. Bwana ukisema sisi tumelundika nguzo za umeme pale, hii ndio 75%. Mtu hana habari, anataka awashe umeme. Acha kumwambia mtu habari ya asilimia zako. Asilimia zako mtadanganyana huko maofisini kwenu. Kwa maana nchi asilimia sisi tunasema hatuzihitaji, tunataka watu wapate maji, watu wapate shule, watu wapate umeme. Sawa bwana.
Sawa.
Kwa masuala ya mazingira ni kweli tumejaribu kupiga sana kelele kwa sababu mazingira ni muhimu sana. Na kama ulivyoona Mama Samia anajitahidi sana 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 kuhakikisha sasa watu wasitumie kuni au mkaa. Kwanza mkaa unaharibu mazingira, lakini pili hata macho ya watu. Unajua mimi nimezaliwa kijijini, niliona watu wameharibika macho kwa sababu ule moshi peke yake ni sumu, kwa sababu sio kila mti ni mti mzuri. Kuna miti ina sumu mle ndani, lakini unaiweka pale, moshi unakuja, unakuta mtu ana macho mekundu, utafikiri kavuta bangi, kumbe ni moshi. Kwa hiyo Mama Samia amejitahidi sana sana, tunamshukuru Mungu kafanya hiyo, kaliona hilo, na tumuombee tu hii hamasa hii itoke, ianzie mijini, iende mpaka vijijini, watu watumie majiko ya gesi, na baadaye na gesi yenyewe iwe ya bei nafuu, ile kila moja aweze kuimudu. Na hayo ndio maendeleo. Hayo ndio maendeleo. Kwa hiyo kwa kuanzia sisi kazi yetu ni kuweka hamasa, na utakuta sehemu nyingi kwa mfano za mazingira, tusiangalie tu uchafuaji wa hali ya hewa, tuangalie vile vile na kukata miti ovyo. Sehemu nyingi kuna milima hapa Dodoma, kwenye wilaya kule kuna watu wamekatakata miti. Tumewaambia viongozi husika wasiwaruhusu watu wakate miti kwa sababu ya kulima milimani. Unajua wakilima milimani wanaona kama wanapata mazao zaidi kuliko kilima bondeni, na mvua kule zinakuwepo.
Kuliko
Lakini tumefanya juu chini kujaribu kuhamasisha watu wasikate miti. Pili, zamani tulikuwa na mkoa huu tulikuwa na mradi mmoja ulikuwa unaitwa HADO, Hifadhi Ardhi Dodoma. Ulisaidia sana. Bahati mbaya hapa katikati tena ule mradi lakini ulisaidia sana sehemu watu wale ambao pengine walikuwa wanachunga maeneo sio, mifugo yao ilihamishwa, uoto ule ukaja, watu wakapanda miti. Na wakati mwingine hata usipopanda miti, kama pataachwa kuchungwa, watu wasichunge, wasiweke mifugo kule kwa miaka minne mitano, linarudi poli tena la asili. Sio hii miti ya artificial, hapana, linarudi pori la asili ambalo linatusaidia kuleta mvua vile vile na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunafanya bidii kuhamasisha watu waelewe. Hapa ni uelewa tu. Mimi ni mwenyekiti wa chama. Ninachotegemea ni ushindi, kushawishi wananchi kupitia miradi ya Mheshimiwa Rais ambayo imetapakaa kila mahali, kuwahakikishia wananchi miradi hii ambayo inaendelea ndani ya vijiji, kata, wilaya na mkoa, lazima itusaidie sisi, na kwa maana hiyo na mingine na mingine itakuja tutakapokuwa tunakichagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi huwa kinasikiliza matatizo ya wananchi. Kwa hiyo nategemea ushindi mkubwa sana. Sitaki kupa pasenti, maana utasema mbona umekataa mambo ya pasenti 60. Mimi ningesema 99 au zote, lakini nakuhakikishia matumani yangu makubwa ni kupata ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dodoma. Huo ndio mategemeo yangu. Lakini vile vile nategemea vile vile miradi mingine mingi ndani ya Chama cha Mapinduzi, miradi yetu sisi internal, lakini vile vile tuna miradi mingine ambayo ni miradi ya serikali bado iko mingi. Changamoto za wananchi ni nyingi, na sioni duniani nchi iliyowahi kusema nchi hii bwana imemaliza changamoto. Hakuna nchi duniani iliyowahi kumaliza changamoto, sijui. Bahati nzuri nimetembea duniani nchi nyingi sana, kama nchi zilizobakisha ni chache sana, lakini kila nchi iliyoendelea, nchi ya kati, nchi ya chini, zote zina changamoto, zinatofautiana. Pengine Ulaya changamoto yao sana si maji, pengine si umeme, lakini wana changamoto zingine zinazotokana na maendeleo, nazo ni changamoto hizo. Kwa kila nchi ina changamoto yake. Hata tu Mungu angetupendelea akatupa umri We bwana ukapata miaka 1000 na miaka 1000, tukaishi miaka 1000, bado changamoto kila wakati zingeendelea. Marekani kuna changamoto, wana changamoto ngumu zaidi kuliko za kwetu. Kule kumpiga mtu risasi dakika 5 si kazi kubwa. Marekani ni changamoto, usidharau hiyo. Ile acha ile Trump, kuna kule mitaani kule wanapigana risasi kweli kweli. Na tatizo la uchaguzi kwa mfano wa Marekani ni namna ya kuondoa risasi kuondoa bunduki na silaha kwenye mikono ya watu. Kwa sababu kule kwenda kununua bunduki unaenda dukani tu unanunua bunduki. Na kwa sababu hiyo basi bunduki kule na pisto na nini na nini ziko mikononi mwa watu. Na ndio maana rahisi sana kuvuta bunduki na kumua. Ukimchukia tu unampiga pupu pupu. Kama unasoma vizuri utakuta kwamba kwenye mashule watu wanafika pale anaripua shule. Ni changamoto hiyo. Ni nchi imeendelea lakini ina changamoto ya ajabu kabisa. Lakini kama vile haitoshi, kuna maeneo fulani kuna watu wanalala nje kama unaoona sehemu nchi za dunia tatu. Marekani homeless, wanaitwa homeless. Wengine hata hapa Uingereza tu ukienda chini utakuta kwenye matreni kule kuna watu wamelala. Nasema hivi, changamoto duniani hakuna nchi imewahi kumaliza changamoto zake. Ukishamaliza changamoto hii inazaliwa changamoto nyingine za kimaendeleo. Tutaendelea na changamoto zetu zinazofanana na nchi yetu, zinazofanana na mkoa wetu.
Ndio, naona kama kidogo umegusia hapo kwenye swala la uchaguzi. Unajua uchaguzi una mambo mengi na hili hatuwezi kuwa kulizungumzia. Najua umezungumzia kwenye upande mwingine, lakini sijakusikia hapo ukijazia jazia kwenye uchaguzi, pengine wanachama wa Chama cha Mapinduzi unawaambiaje, na maandalizi pengine yakoje? Maana unajua Chama cha Mapinduzi kina heka heka zake. Pengine hili likoje kwa hivi sasa?
Lipi la uchaguzi?
Uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri na tuna na wanachama wetu tunaongea nao vizuri na tunashinda, wala hiyo haina tatizo. Serikali za mitaa hatubabaishi. Unasikia bana? Na hapa asubuhi nilikuwa na mkutano wa namna ya ushindi. Hapa tunazungumzia ushindi tu, wala hatina tatizo. Hatuzungumzii kushindwa, tunazungumzia kushinda. Na tunashinda. Kwa nini? Kwa sababu nimekwambia miradi iliyopelekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miradi lukuki, na miradi hii haiko hewani, iko kwenye vijiji, iko kwenye vitongoji, iko kwenye kata, iko kwenye wilaya, haiko mkoani hapa juu juu inaelea. Na tunaowashawishi watuchague ni watu ambao huko kwenye mitaa, kwenye vitongoji, tupigieni, shule zimekuja, maji yamekuja, dispensary zahanati zimekuja, madaktari manesi wamekuja, walimu wamekuja. Tuchagueni, mtuchague kwa sababu ya kazi tulizozifanya. Mama Samia mpeni kura nyingi zisizokuwa na ubabaishi, kwa sababu tumpe moyo tena wa kuja kufanya makubwa zaidi baada ya 2025. Na nyinyi serikali za mitaa tunaotegemea sana, ndiyo itakuwa kama daraja letu la mwakani. Tukifanya vizuri kwenye serikali za mitaa, tuna hakika sasa mwakani uchaguzi wetu utakuwa bwelele kwa maana ya bidii. Nataka ni underline hiyo. Kazi iliyofanywa na rais ya miradi inajieleza wenyewe. Ni sisi wajibu wetu sasa kujipanga tu. Sasa kujipanga ndio kazi ya chama. Tunajipanga vizuri, wewe nenda hapa, wewe nenda hapa, kahamasisha watu wakipigia Chama cha Mapinduzi na wapigie watu wa Chama cha Mapinduzi. Isipokuwa tunakuwa waangalifu sasa. Tunawapeleka wakapigiwa kura. Ndio pale nilikwambia lazima wawe ni watu wananukia mbele ya jamii na sio wale wanaonuka. Kama ananuka tunamkata. Kama ananukia tunasema wewe nenda, wananchi wanakutaka, nenda kagombee. Ndio hiyo tunafanya sasa. Ukinukia tunakurudisha, ukiendelea kunukia pale. Ukinuka tunabadilisha, tunaweka mtu mwingine anayenukia ili ushindi wetu uwe wenye uhakika.